Siku zote huwa nasema muziki ni namba, namba ni hela. Sasa kuna swala hili ambalo limetokea kwenye show ya Furaha City Kenya ambayo ilionyesha kwamba Willy Paul alikuwa anazuiwa kwenda kupanda jukwani kwa sababu kwenye muda wake wa kupanda jukwani ilionekana kwamba Diamond Platnumz ndio itakiwa apande, na yeye malalamiko yake na watu wengine wanaripoti kwamba yeye alipaswa kupanda kabla ya Diamond, na ule muda ambao walikuwa analazimisha Diamond apande kuwa ni muda wake. Kwa hiyo hilo ndo likuwa swala lenyewe, lakini watu wameenda mbali zaidi, mashabiki wa upande wa Diamond Platnumz, manager wa Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa Willy Paul pamoja na wadau wengine wanaomshabikia Willy Paul na vyombo vya habari vimekwenda mbali kwamba Willy Paul yeye upande wa Diamond, hasa upande wa Diamond Platnumz, hasa manager wake na wadau wengine wanasema kwamba Willy Paul amekuwa akitafuta tension kupitia Diamond Platnumz, wala hakuna ukweli kuhusiana na hilo swala. Manager mwenyewe ameconfirm kwamba anatafuta kiki, anatafuta pa kutokea, badala yake amwambie kwamba afanye kazi. Willy Paul afanye kazi. Sasa je, kuna siri yoyote, nini nyuma ya hiki kitu ambacho Willy Paul anakitafuta kupitia Diamond Platnumz? Kuna siri yoyote nyuma ya kile ambacho Ben Paul, mini Willy Paul anataka kutafuta tension kutoka kwa Diamond Platnumz? Siri ipo na siri ni hii kama ifuatavyo. Ni kwamba haipingiki kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa Afrika, ni msanii mkubwa namba moja Afrika Mashariki. Sasa siri yenyewe ni ipi? Ni kwamba nimejaribu kuangazia numbers ambazo Willy Paul anavuna kupitia local platforms za muziki. Tunasema music digital, digital music store ama platform za kuuzia mziki local tu ambazo tunazifahamu wengi, ambazo ndo watumiaji wengi kwa Afrika Mashariki wanatumia, ikiwemo Boomplay, ikiwemo vile vile YouTube. Je, namba za Willy Paul na namba za Diamond Platnumz zikoje kwenye hii mitandao, Boomplay pamoja na YouTube? Kwa sababu ndo mitandao angalau mikubwa. Ipo mitandao mingi mingine ambayo wanatumia, lakini kwa asilimia kubwa sana local digital platform za muziki, YouTube na Boomplay ni mitandao ambayo watu wengi wanaitumia kwa sana. Sasa ukiingia, tunaanza na YouTube. Tuanzie YouTube. YouTube. Hapo YouTube tuna Diamond Platnumz, Diamond, lakini huku tuna Willy Paul, Willy Paul, Diamond Platnumz. Je, YouTube Willy Paul anavuna nini na Diamond Platnumz anavuna nini? Ukiingia YouTube, Willy Paul ana jumla ya subscribers, our subscribers sub, jumla ya subscribers milioni 1.26 milioni. Hawa ni jumla ya subscribers alionao Willy Paul kwenye upande wa YouTube. Lakini Diamond anao subscribers wangapi YouTube? Diamond ana subscribers milioni 9.5. Our subscribers sub. Subscribers sub milioni 9.5 milioni. Hapo unaweza ukaona tofauti kwamba tofauti yake ni almost zaidi ya milioni, tunaweza kusema hapa ni zaidi ya milioni 7 point something ama 8 tofauti yake, kwamba Diamond anamzidi huyu zaidi ya milioni 7 mpaka 8, something like that. Ukipiga hesabu vizuri, nadhani unaweza kupiga hesabu vizuri. Kwa hawa ni subscribers, na hawa subscribers wa Willy Paul, hawa subscribers wa Diamond Platnumz. Willy Paul milioni 1.26, Diamond milioni 9.5. Na hawa subscribers na hizi takwimu zingatia kwamba ni za tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 7 na dakika 35 mpaka dakika 45. Sasa ukienda kwenye views, Willy Paul ana jumla, yani views jumla, amecollect views jumla ngapi kwenye upande wa YouTube? Willy Paul ana jumla ya views huku YouTube views milioni 275 plus milioni.
Hizi ni career views kwenye upande wa YouTube. Career views kwenye upande wa YouTube, Willy Paul ana zaidi ya milioni 275. Maana yake ndio maana nasema milioni 275 plus milioni hizo. Lakini je, Diamond anazo ngapi? Diamond Platnumz views, views wa Diamond Platnumz yeye ana jumla ya views 2 plus billion. 2 plus billion. Yaani ni zaidi ya bilioni 2 views. Diamond Platnumz ame collect zaidi ya bilioni 2 views. Hizi ni total views collected. Kwa huyu ni milioni 275, huyu ni bilioni 2 plus. Zote hizi takwimu zinazingatia muda ule ule niliyoutaja kwenye upande wa subscribers. Tunakwenda sasa, twende sasa wapi? Twende Boomplay. Kwa sababu huku ni YouTube. Hapo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya content zingine.